Walokole wengi hawapendi kazi, wanataka pesa za miujiza.
Ndio. Ndio.
Fanya kazi kwa jasho lako, upate pesa kwa jasho lako.
Yes. Ndio.
Acha kutegemea miujiza.
Yes.
Muujiza wa kwanza ni uhai ulio nao wewe.
Amina.
Mtu amekaa anasema, nasubiria Bwana aliwalisha mana jangwani, nasubiri milioni 20 itanikuta hapa.
Yes.
Haikukuti ng'ombe mpaka unazeeka, ushazipata.
Ndio.
Oh haleluya, nimejaa roho, natabiri kwa jina la Yesu, milioni 40 njoo, njoo milioni. We haziji.
Ndio.
Pesa hufuata mkondo.
Yes.
Pesa ina masikio, pesa inasikia.
Ndio. Hey.
Fanya kazi.
Yes.
Mama, pika vitumbua, uza mchicha, uza maharage, fungua genge, fungua duka. Hapo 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 Mungu atakutokea.
Amina. Yes, glory.
Kijana, uza hata magazeti. Kuna mahali fulani nilikuwa nafanya kazi zamani, nje kuna mtu alikuwa anauza magazeti. Yule kijana alikuwa anauza magazeti kwa watu wa vyeo mbalimbali. Anapigiwa simu tu, lete magazeti fulani fulani fulani, ofisi fulani ya serikali anapeleka. Kijana alikuwa na bidii sana, anauza magazeti. Yaani magari yakipita pale anapewa oda magazeti ya kesho. Lete gazeti hili hapa, hili hapa, hili hapa. Akafanya kwa uaminifu mkubwa. Akajenga na nyumba nzuri.
Ndio.
Anauza magazeti. Akawa mwaminifu. Wale wale mabosi wa magazeti wakampenda, wakampa na kazi nyingine nzuri zaidi, lakini anauza magazeti.
Yes.
Aliwafahamia kwenye magazeti, aliwaona kwenye magazeti, wakamwamini kwenye magazeti.
Ndio. Yes.
Haya mwenzangu, atakwenda benki. Umesoma wapi mwenzangu? Kazi hii mimi sifanyi, hii mimi sifanyi. Unataka ipi ndugu yangu wewe?
Ndio.
Yule kijana akachukua na bosi mmoja akampa kazi nyingine. Lile eneo likawa halina mtu wa magazeti. Nikamwambia mtu mmoja ambaye alikuwa ndani ofisini, nikamwambia wewe, kwa nini usiweke magazeti hapa? Kama yule kijana ameondoka, wateja wengine watakuwa wanakuja kupitia magazeti, wakimkosa yeye watanunua magazeti kwako. Akanambia, dada Rose, hivi mnanionaje mimi? Mimi mzee magazeti? Naanzaje kwa mfano? Nikamwambia, he? Mwenzio si magazeti amemtoa hapa. Mabosi amemchukua kwa magazeti. Asema sio mimi. Jioni, dada Rose, naomba 2000 na nauli. Nikamwambia sikupi ngo. Yaani hana kazi, hataki kazi, anachagua kazi. Wewe vipi wewe? Yaani kanijibu asubuhi, jioni amesahau. Dada Rose, kwa naomba 2000 nauli. Nikamwambia 2000. Ah. Sina. Mimi nimefanya kazi tangia asubuhi, hata sijala, hata chai sikunywa, mchana sijala, nikupe hela yangu. Wewe umekaa, unachagua kazi. Sasa walokole wengi tuna tabia ya kukataa kazi, tabia ya kuchagua kazi, tabia ya kujiweka mahali ambapo haupo hapo. Hiyo tabia tunajua wewe hauko viwango hivyo, lakini unajipeleka, unaweza ukae hapo, haupo, shuka. Kama halipo nafasi yako, Mungu akuinue hapo hapo. Wewe unataka kuwa kama fulani. Wewe fulani unamjua wewe? Unamjua? Nataka nikitokelezea hivi kama mkurugenzi. Kwani wewe mkurugenzi kweli? Usijidanganye nafsi yako.
Yes.
Usijidhulumu nafsi yako.
Ndio.
Mimi nataka nikionekana hivi, naonekana kama mtoto wa fulani. Wewe sio mtoto wa fulani.
Wewe ni mtoto wa Jumbe, tunakujua wote. Baba yako ni Jumbe, alikuwa fundi viatu, tunamjua wote.
Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe vipi wewe? Nataka nikitua pale hivi niwe kama Tibe Rwakatare. Wewe unamjua Tibe wewe?
Ndio.
Niwe kama Rose. Yo Rose unamjua wewe? Hiyo ni migodi inayotembea.
Yes.
Ukishindana naye unaumia mwenyewe.
Ndio.
Rose amevaa nguo nyekundu, na kesho nataka nyekundu. Kavaa pinki na wewe pinki, utafilisika wewe.
Eh.
Kama hali ulipo, tulia.
Yes. Amina. Yes, glory.
Ridhika na ulicho nacho.
Yes.
Ile wigi nakwambia, ile wigi si shilingi ngapi ile? Ile nimeiona ile shilingi. Na naifuata ile. Kariakoo zipo. Aenda Kariakoo kacha bei gani? 580,000. Hey. Kumbe ndio ile kadhaa 500,000. Ridhika na ulicho nacho.
Nacho. Yes.
Utaua pamoja na kuridhika kunafaa sana.
Sana.
Usishindane na watu, kuwa na tabia ya kuridhika.
Yes.
Tabia ya kuridhika.
Amina. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Nimesuka yebo yebo, atukuzwe Bwana. Nimesuka mnyoosho, atukuzwe Bwana.
Yes.
Nimevaa wigi ya 100,000, Yesu ni Bwana.
Ndio.
Nimenyoa nywele, Yesu ni Bwana. Naimba tu haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana.
Yesu. Hosana.
Amen.
Hosana.
Mtu mwenye tabia ya wivu utamuona anavyoangalia watu.
Eh.
Tabia ya wivu ni tabia ya shetani.
Ndio.
Mtu anapita kavaa nguo yake apendeza, huyo naye kila mduara yupo, miguu yenyewe hana, kama hana inakuhusu,
Eh. Ndio.
hana mguu inahusu. Yeye anamchezea Bwana, anamwimbia Bwana, ana tabia ya sifa, ana tabia ya kumsifu Bwana, ana tabia ya kumuinua Bwana.
Eh. Yes. Ndio. Yes. Ndio mama.
Ana mguu wa chupa, mguu sijui wa nini, haijalishi.
Ndio. Hey. Yes.
Wenzangu wale ambao mashallah sasa, Bwana we. Hey. Akipita nakwambia hapo, mbona mtakiona mtu wa tabia ya mwilini akipita hapa?
Huh?
Mwambie acheze mduara hapo, mtasikitika wote hapa. Kama bajaji ambayo haina breki.
Eh. Ndio. Yes, mama.
Yaani watu wanaangalia wanasikitika tu. Sasa tufanyeje? Tufanyeje sasa? Huyu ana tabia ya mwilini.
Ndio.
Umkute ameongeza na mchina sasa. Bwana.
Hey. Yes. Ndio.
Wazee wanaona mengi hapa mbele hapa, wazee hawa. Na kuombea kuwa na tabia ya rohoni kwa jina la Yesu.
Amina. Yes, glory.
Akipita hapa wa tabia ya mwilini, maziwa yote utasikia maziwa yanaongea. Mwili unaongea, kila mahali panaongea, kichwa kinaongea.
Ndio.
Ana zile nywele zile anafanya kama jamani, tunakujua hiyo ni tabia yako.
Ndio. Hey.
Yaani mpaka afanye kwenye hizo nywele zako.
Yes.
Mchina mwenzangu, we una kipilipili kabisa, twakujua wewe.
Yes, mama. Ndio.
Twakujua wewe ni kipilipili.
Hey.
Tabia ya mwilini. Tabia ya mwilini, kimbele mbele.
Ndio.
Kila mahali yeye ndio wa kwanza. Yeye ndio mjuaji.
Hapa mimi najua, hapa mimi najua, hapa mimi najua. Tabia ya mwilini. Tabia ya rohoni, mtu yuko kimya mpaka mmwambie fulani pale, we fulani hapo, yule kule, huyu huku, anakuja mbele kwa staha. Tabia ya mwilini. Akitoka nyuma tu kanisa zima shingo feni.
Ndio.
Anataka msikie mpaka kiatu chake, mjue fulani anapita. Kweli tunajua unapita, lakini tumekutambua una tabia ya mwilini.
Yes. Ndio.
Ni maombi yangu mchana wa leo.
Ndio mama.
Bwana akuvishe roho ya unyenyekevu. Yesu anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu.
Yes.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yes.
Naomba tusimame.
Amina. Yes.
Rasobe katamakuri. Rebaka sakatamakuri.
Ndio Bwana.
Yesu asante. Umesema na mioyo yetu. Wakati mwingine Bwana tumeacha tabia ya rohoni, tukatembea kwenye tabia ya mwilini.
Ndio.
Tukatembea kwenye tabia ya mila na desturi zetu. Lakini mchana wa leo, Bwana, tunakuomba utusaidie Roho wa Mungu.
Ndio Bwana. Tusaidie Bwana.
Tutembee katika tabia ya rohoni.
Yes.
Umesema tujifunze kwako, kwa maana wewe Bwana ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ziko tabia kwenye maisha yetu zimetung'ang'ania. Tunajiona tuko sawa, lakini Bwana hatuko sawa. Tunapoinua mikono yetu juu mbele zako e Bwana, tumefunga macho yetu, tunahitaji tabia za rohoni e Bwana. Daniel alikuwa ni mwanadamu kama sisi, alikuwa na tabia ya maombi. Vitisho vya mfalme Nebukadreza havikumtisha Danieli.
Yes, Lord.
Alijenga tabia ya kukuamini wewe pasi mashaka. Mchana wa leo e Bwana, tunainua mikono yetu juu.
Ndio Bwana. Yes.
Tupe neema ya kuwa watu wa rohoni e Bwana.
Ndio Bwana.
Tunajua mwili unashindana na roho siku zote. Mwili una matakwa yake, roho ina matakwa yake. Lakini mchana wa leo e Bwana, tunaomba utusaidie tuwe na tabia ya rohoni. Wakati umeinua mikono yako juu, umefunga macho yako, tafakari maisha yako. Kuna tabia unazifanya unafikiri watu hawajui.
Ndio Bwana.
Watu wanajua tabia yako. Japo umejitahidi sana kuwa mtu wa rohoni, umeshindwa, hauwezi.
Ndio Bwana.
Uko msaada mchana wa leo.
Yes, Lord.
Ili utembee rohoni, uwe mtiifu, uwe mnyenyekevu,
Ndio Bwana.
uwe mpole kama Yesu, uwe mjanja kama nyoka, lakini mpole kama hua. Mahali popote ambapo umeshindwa
Ndio Bwana.
ukatembea mwilini, neema ya Mungu ipo mchana wa leo.
Yes.
Mwambie Bwana, nisaidie nianze upya. Fungua macho yangu ya rohoni na masikio yangu e Bwana. Wakati mwingine kwa tabia yangu mbaya nimeamsha vita mahali mahali.
Ndio Bwana.
Bwana nisaidie. Sema na Bwana, usikae kimya. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa wameyasikia maneno yako ya uzima.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wako watu wanatamani kabisa watembee rohoni e Bwana, lakini kwa nguvu zao wameshindwa, kwa uwezo wao wameshindwa.
Yes.
Mchana wa leo naachilia neema yako juu yao, neema ya kutembea rohoni, tabia ya mtu wa rohoni, roho ya maombi, roho ya kumuita Bwana nyakati zote.
Yes. Ndio Bwana.
Wakati wa raha muite Bwana, wakati wa shida muite Bwana.
Atamia watu hao e Bwana, kawapiganie e Bwana, kawatetee e Bwana, kawavushe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Piganie Bwana. Tetee Bwana. Tuvushe Bwana.
Matendo yote ya mwili hayana nafasi juu yao kwa jina la Yesu, bali Roho wa Bwana ukawasaidie,
Ndio Bwana. Saidie Bwana.
Yes.
Saidie Bwana.
wakatembee katika Roho, wakaombe katika Roho, wakuone Mungu uliye Roho katika maisha yao.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Wakati huu tumeanza mwezi wa 5,
Ndio Bwana.
leo ni tarehe 1. Wakati naimba wimbo huu, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
Njia kwa ajili yangu.
anatengeneza,
Njia kwa ajili. Oh, najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia, Oh, anatengeneza njia kwenye huduma yako, anatengeneza njia kwenye mwezi huu. Bwana Yesu anatengeneza njia kwa ajili yetu sote, anatengeneza njia kwenye uchumi wako.
njia kwa
Najua Bwana, oh,
najua, najua Bwana.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza, najua Bwana, najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia.
anatengeneza, anatengeneza.
Katikati yetu yamkini wako wagonjwa, yamkini wako watu hawawezi. We Bwana, wewe uliye na tabia na asili ya uzima, na achilia uzima kwao kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea afya njema, pokea baraka, pokea kuinuliwa.
Jina la Yesu.
Wiki hii ikawe wiki ya baraka, wiki ya miujiza, wiki ya habari njema, wiki ya kicheko. Pokea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Siku zako zimebarikiwa. Neema kubwa ikutafute na ikujilie kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh amen. Amen.
Vikwazo vyote na vizuizi vyote vikashindwe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa jamaa zako, kwenye kazi zako, kwenye huduma, ikanene mema mchana wa leo. Na kushukuru e Bwana kwa uaminifu wako. Watu wako wanapoondoka Bwana, waondoke na baraka zako e Mungu. Katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe.